Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Tuko hapa na mwanadada Paula pamoja na mama yake Kajala Masanja. Hapa bwana, kuna picha hapa ambazo zimeweza kupostiwa katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, wamependeza wenyewe, wamevaa mavazi fulani hivi ya Kinigeria. Hizi picha bwana ameweza kuziposti Kajala Masanja, mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, wamependeza sana. Alafu tu hapa kaja kaandika kwamba anasemaje? Anasema if they aren't choosing you, anasema stop choosing them. I choose my daughter every day. So huyu hapa anasema Kajala Masanja kwamba kama wao hawakuchagui wewe, so acha na wewe kuwachagua wao. Mimi siku zote nitamchagua mtoto wangu Paula. Unaona bwana, if they aren't choosing you, stop choosing them. I choose my daughter every day. Kaweka emoji za makopa kama yote, ambapo hapa Lulu Diva akaja akasema awewe. Huyu akaja akasema kwamba Mima akaja akasema awewe. Lamata akaja kwa emoji ya love. Aunty Ezekiel akasema raha jamani. Juma Lokola akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba wao mmependezana sana, nikajua mama Jusi. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nakuelewa tu basi. Huyu akaja akacheka. Huyu akasema kwamba mama jua kwamba mama Jusi kutoka mashariki ya mbali. Huyu akasema kwamba mbona mama Jusi, kwa sababu kwamba peponi moja kwa moja wewe, kwa sababu kwamba kila peji na kukuta mzee. MC Mropa akaja akasema familia. Huyu akaja akaweka emoji za love, kwa sababu kwamba the meaning of life, kwa sababu kwamba mashallah very shining and beautiful. Huyu akaja akaweka emoji za love, mwingine love. Huyu akaja akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anawapenda sana nyie watu, Mama Paula na Mama Mara. Akasema kwamba team kausha damu. Eti team kausha damu. Eti timu kausha damu. Kwa sababu kwamba mama na mwana, kwa sababu kwamba haki walai nawapenda sana. Huyu akaja akasema first slide I knew it's Priscilla. Huyu akaja akasema kwamba so beautiful, kwa sababu kwamba kazi ya Mario hiyo. Kwa sababu kwamba kuwa walikuwa hawapigi picha, we koma, na hata ikiwa ni kazi yake, hata ikiwa yake ni mpenzi wake, mbona ni vizuri tu. So huyu hapa anasema kwamba kwani mara ya kwanza walikuwa wapigi picha, koma wewe. Au akaja akasema kwamba turudi school jamani. Yakaja akasema oho, kwa sababu kwamba ewa, kwa sababu kwamba cutest jamani, mama wa taifa hongera sana, have a nice weekend. Huyu akaja akaweka emoji za love, mwingine moto, kwa sababu kwamba sexy baby, cute picture, nawapenda sana mama na mtoto. Huyu akasema kwamba ushawahi kuishiwa bando wewe? Huyu akaja akasema baby nakupenda, Harmonize huyo. Huyu akasema kwamba wow, kwa emoji za moto, mother and daughter, Mungu anirindie hawa viumbe jamani, nawapenda sana. Huyu akaja akasema kwamba bibi Amara, nice dress, you look so amazing. Huyu akasema pia kwamba nakukubaligi sana, asi unajua hata kwa uongo jamani. Huyu akaja akasema team Konde Gang, my best people, choose your daughter. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu shangazi azeke aisee, anazeka na utamu wake. Huyu akaja akasema njoo upate utamu, kwa sababu kwamba video call pambe sana. Nafanya kwa hisia. Biashara hizi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona mimi huwa sifikishwage kileleni jamani. Huyu akaja akasema kwamba she is blessed to have a mom like you. Huyu akaja akasema kwamba indeed. Akasema kwamba mbona Kajala Masanja sikuoni kama zamani na Wema Sepetu, urafiki kama zamani vipi jamani? Huyu akaja akasema kwamba anasema Kajala Masanja ni mmoja tu duniani. Yeye akaja akasema aisee, kwa sababu kwamba family my love, kwa sababu kwamba beautiful like mother like daughter. Yakasema pia kwamba Merry Christmas jamani, nawapenda sana. Wow, so beautiful, nawapenda mama na mtoto. Mashallah, njooni kwenye raha za pwani. Kwa sababu kwamba shangazi anasema kwamba ukianifika Kiswahili tu inatosha. Okay, anamaanisha kwamba ukiandika Kiswahili tu inatosha my dear. Yakasema kwamba like mom like daughter. Kwa sasa kwamba my family from another country. Huyu akaja akasema what about Rajabu Harmonize. Kwa sasa kwamba family, kwa sasa kwamba ila Kasukari ni mzuri huyu dada. Ila Kasukari ni mzuri huyu dada. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema nawapenda sana jamani. Huyu akasema kwamba Kajala na Paula wake. Huyu akaja akasema slide zote zimenivutia. Huyu akaja akasema you look so good. Kwa sasa kwamba mama mzachema. Kwa sasa kwamba caption Diana Kishato. Huyu akaja akasema kwamba nawapenda sana mjukume mtenga jamani wai. Kwa sasa kwamba awa anasema kwamba damu yangu kabisa mtu na mama mko wangu. Yakasema pia kwamba ni kama Priscilla wa Jux aisee. Watu wamezania jinsi ambavyo Paula amevaa amefanania na Priscilla wa Jux. Kwa sasa kwamba mara akikua tu na yeye anakaa katikati hapo. Oya, inakuwa mambo ni moto. Tunasubiri breaking news jamani, mwaka usiishe huu. So watu wanasubiria breaking news kwamba Kajala amerudiana na Harmonize nini. Yakasema kwamba Kajala Konde Boy. Yakaja akasema wow, sexy bibi, roho yangu mimi. Yakasema pia kwamba ingekuwa mimi na mama yangu kama sio ugomvi wa mali, kwamba ingekuwa mimi na mama yangu kama sio ugomvi wa mali, nawapenda sana. Sasa huyu hapa anasema mama yake na yeye wangepiga picha kama hivyo, laiti kama wasingeligombania mali. Hatari kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje perfect combo. Huyu akaja akasema pia kwamba kila mtu ako na mtoto wake vile mko hivyo. Kila mtu ako na mtoto wake vile mko hivyo. Kwa sasa kwamba wow. Kwa sasa kwamba upo na rafiki yako wa damu aisee.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running